الحمد لله الذي هدانا لاتباع سيد المرسلين وأيدنا بالهداية إلى دعائم الدين ويسر لنا اقتفاء آثار السلف الصالحين حتى امتلأت قلوبنا بأنوار علم الشرع وقواطع الحق المبين، وطهر سرائرنا من حدث الحوادث والابتداع في الدين. أحمده على ما من به علينا من أنوار اليقين، وأشكره على ما أسداه من التمسك بالحبل المتين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، صلاة دائمة إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na mfululizo wetu wa darasa hizi zinazohusiana na kadhia za al-ihtifal bil Maulid an-Nabawi, kwa kuwa huu ndio mwezi wake na ndiyo msimu wake. Kwa hiyo kunahitaji kutanabahishana yale yaliyo sawa na yasiyokuwa ya sawa. Jana tuliahidi kwamba tulizungumzia suala la kauli ya Ibn Taymiyyah au inayonasibishwa kwa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kwamba na yeye Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah anayakubali maulid. Tukaahidi kwamba tutakuja kutolea maelezo maneno hayo ya Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Na kabla yake na kabla ya maneno haya tuliwahi kubainisha juu ya uongo anaonasibishiwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na baadhi ya watetezi wa ihtifalat bil Maulid an-Nabawi, kwamba Ibn Taymiyyah yeye ni katika wanaojuzisha kucheza katika hadhara au katika jilsa jalasat za maulid na dhikri, kisha kikatajwa kitabu juzuu na ukurasa, au katajwa kitabu kwamba kitabu fulani kasema hivyo. Na wao wanapomtaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wengi wao si kwamba wamkubali kwamba yeye ni mwanawachuoni, kauli zake zinapotolewa, anapotoa kauli zina uzito kauli hizo. Wengi wao wanamtumia yeye katika hao watu ambao wanatetea mambo ya bid'a, wanapotaja kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah huitaja kwa njia ya kutusuta sisi kwamba nyinyi mwajifanya mna mapenzi na mnampenda Ibn Taymiyyah na mnazitanguliza kauli zake mbele, Sasa huyo sasa asema na yeye kwamba hili lafaa, mtasemaje? Kwa hiyo watusuta. Na haya baadhi yao wamezungumza wazi kama tulivyosikia tulipokuwa tukimjibu Sayyid Muhammad bin Sharif Said Al-Bid katika muhadhara wa wiki iliyopita. Tuliposikizisha sauti yake akasema wazi kwamba simtaji Ibn Taymiyyah au sinukuu kwa Ibn Taymiyyah kwamba namkubali, kwa maana ikanukuu tu, lakini si kwamba amkubali, yeye hakubaliani naye. Lakini hilo halimdhuru Ibn Taymiyyah, wala haliwadhuru wanafunzi wake, wala haliwadhuru waliomkubali Ibn Taymiyyah miongoni mwa wanaovyoni wakubwa wakubwa wa Kiislamu na wengineo katika tulabu ilm na awamu almuslimin. Sheikhul Islam huwa Sheikhul Islam walau kariha alhaqidun, tabaki kuwa Sheikhul Islam, na umma umenufaika na utaendelea kunufaika na ilmu yake. Kwa hiyo kama kuna mtu amkubali hamkubali, hilo ni juu yake yeye. Sisi tuamini kwamba yeye ni alim min ulamai almuslimin, lahu juhdun mashkur, ni mwanawachuoni katika wanawachuoni wa Kiislamu mwenye juhudi kubwa yenye kushukuriwa katika umma, na vitabu vyake na wanafunzi wake ni ushahidi wa kutosha juu ya ilmu yake na fadhila zake. Yatosha kuwa Ibn al-Qayyim kuwa ni mwanafunzi wake, yatosha al-Imamu Adh-Dhahabi kuwa ni mwanafunzi wake, yatosha kuwa al-Imamu Ibn Abdul Hadi ni mwanafunzi wake, au al-Hafidh al-Mizzi, al-Hafidh Ibn Kathir, al-Imamu al-Mu'arrikh al-Mufassir. Bila shaka hii ni alama ya kuonyesha kwamba yeye ni mtu ambaye alikuwa ana manzila kubwa katika masala ya ilmu na fadhila. Kadhalika vitabu vyake viko wazi, na sisi pia tunazingatia kwamba yeye ni mwanadamu na ni mtu katika umma wa Muhammad, wala si nabii. Yeye ni mtu katika umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na yoyote aliyekuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika watu wa umma wake hakuna aliye maasum, awe yeye Ibn Taymiyyah au mwinginewe aliye juu zaidi ya Ibn Taymiyyah wala aliyo chini yake. Kwa hiyo tutachukua kauli zake zile zilizoegemea kwenye dalili na wala hatufanyi taklidi kwake. Lakini siku zote huangaliwa wanawachuoni ambao kauli zao katika kupatia ziko katika wingi zaidi kuliko kukosea. Na walillahi alhamdu, Allah amempa taufiki hiyo, ana uwezo wa kuchambua na kuelekea katika dalili na kuikimbia batil. Hilo yuko nalo, na ukitazama fatawa zake, kauli zake, misimamo yake, kwa asilimia kubwa amepatia ukilinganisha na wengineo katika wanawachuoni waliokuja baada yake au walikuwepo katika zama zake. Lakini si kwamba mtu yeye hupatia 100 kwa 100, hakosei. Hiyo ni sifa alikuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wengineo katika mitume. Kile unachokizungumza katika sheria ya Allah tabaraka wa taala hakina doa lolote, ni haki tupu. Kwa hiyo haya yatakiwa yafahamike. Tunapomtaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, si tukaona kwamba tunamtaja kiumbe kinachofanana na malaika au tumnyanyua tumpa daraja ya mitume. La hasha, tunafanya ihtiramu kwake kama tunavyofanya kwa ihtiramu kwa wanawachuoni wetu wengine wa Kiislamu katika wanawachuoni wa ahli sunnati wal jamaa, farahmatullahi alaihim ajma'in.
Katika mitihani ambayo Allah Tabaraka wa Taala amempatia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni kuwa na maadui wengi, na siku zote ukizungumza, ukisimama kuwazungumza watu kwa kuandika na kusema kwa hoja na dalili, ukawa unayazungumza makundi mbalimbali na kuyakosoa na kubainisha haki, utakuwa moja kwa moja umetangaza vita na wafuasi au na watu wa makundi hayo. Sasa ukisoma vitabu vya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah hutaona kundi lolote katika makundi yaliyotangulia katika umma huu, wala makundi yaliyokuwepo katika zama zake, wala yaliyokuja baadaye ambayo pia yalikuwa na asili huko nyuma katika zama zake au kabla yake, ila Ibn Taymiyyah ameyatilia mkono ndani yake na kuyabainisha. Ameyazungumza kwa ufundi mkubwa sana, bali hata watu wa dini nyingine kama vile Wakristo na wengineo, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah hakuacha kuwasema kwa hoja za kielimu. Kitabu chake Aljawabu Sahihu liman baddala dina al-Masih ni ushahidi wa kutosha na ni kielelezo kikuu juu ya ilmu yake na fadhila zake na upana wa maarifa yake. Kwa hiyo kwa kuwa amezungumza makundi mengi kama alivyokuwa Imam Ahmad kabla yake na wengineo katika wanawachuoni, kwa kuwa ameyazungumza makundi mengi na kuyakosoa na kuyataka arudi katika haki, kubainisha dhalalati zao na kuzungumza haki kwamba ndiyo hii kwa hoja ya dalili, walimfanyia uadui. Ikawa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni adui wa wengi, lakini hilo halikumdhuru Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na wala halitamdhuru yoyote aliyesimama kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, bali nusra iko pamoja na yeye yoyote ambaye atasimama katika njia hiyo. Kwa hiyo kulikuwa kuna tabia kutoka kwa mahasimu zake kumnasibishia maneno ambayo hakusema kwa lengo la kumchafua. Na baada ya kuona kwamba nyoyo za watu hasa awamu muslimin zimejenga mapenzi kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, baadhi yao wakawa wanazua uongo kutilia nguvu misimamo yao na kuinasibisha na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba akasema, ili wakisikia kwamba akasema Ibn Taymiyyah basi waone kwamba jambo hilo kweli lafaa maadamu kalizungumzia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo hii ni kazi ilikuwa ikifanyika tangu hapo zamani. Uzushi aliouzua Ibn Batuta ambao tuliwahi kutaja hapa uko wazi kwenu nyinyi, ni moja katika ushahidi huo kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alikuwa iko juu ya mimbari siku moja, kisha akawa ateremka katika vidato vya mimbari ile, huku akisema alipoulizwa kuhusiana nuzulu Rahman kwamba Allah tabaraka wa taala yanzilu ila samai dunya, akaulizwa kaifa yanzilu, vipi anashuka? Ibn Taymiyyah akawa anaonyesha mfano, eti Ibn Batuta asema kwamba Ibn Taymiyyah akawa anaonyesha mfano, anawaambia watu msikitini, yanzilu kanuzuli hadha. Mimi kitabu niko nacho Ajaibul Amsar cha Ibn Batuta, na tarehe aliyoandika pale mimi niko nayo, ameitaja pale, na pia historia Ibn Taymiyyah tuko nayo, na lini alifungwa na alikufa lini. Je, ni kweli hiyo tarehe anayotaja Ibn Batuta kwamba amemwona Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah alikuwepo? Ukitazama utakuta ni uongo, kwa sababu Ibn Taymiyyah hakuweko, kwa maana ya kwamba Ibn Batuta hakuwahi kumwona Ibn Taymiyyah, lakini uongo aliuandika akaueneza katika miji na vijiji na watu wakauchukulia hivyo, na vitabu vyake vyabainisha kinyume na hivyo kwamba yeye hana msimamo huo. Kwa hiyo mambo yamekwenda namna hiyo. Nitakutilia nguvu tu kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah azuliwa sana, Hivi sasa katika kipindi hiki walioandika na wanaozungumza kuhusiana na kufaa kwa Maulidi Nabawi Asharif, kuzaa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanapokuwa wanalitilia nguvu na kulitetea jambo lao, basi hutaja maneno ya Ibn Taymiyyah kwamba Ibn Taymiyyah akasema yafaa. Katika waliojuzisha, miongoni mwa orodha za wanawachuoni waliojuzisha kufaa kwa maulid, Ibn Taymiyyah naye yumo. Nilisema kwamba kuna maneno nitasikizisha hapa. Maneno haya ni ya Al-Ustadh Muhammad bin Abi Bakar Al-Burhani alipoyazungumza siku hiyo, mimi nilikuwepo katika hadhara hiyo, na kumbe imerekodiwa, imekwenda mpaka ameingia katika kuwa ni vipande vipande hivi vya sauti vinavyorushwa katika mitandao. Nikakipata kipande kile, lakini maneno yake yote na muhadhara ule nilikuwepo katika hadhara ile, nilikuwepo nikimsikiza akizungumza, na mahali kama vile napaona katika aliyozungumza yeye anasema kwamba Ibn Taymiyyah pia aona kwamba maulidi yafaa, shekhe lao, kwamba huyu ni shekhe wao wanamtegemea. Pia kabla ya hapo alinukuu kutoka kwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab akasema huyu ni shekhe wao, sisi tutasikiliza watoto wadogo bwana, sisi tutasikiliza mashekhe zao. Kwa hiyo wanasema kwamba hili jambo tukubali sasa hivi kidogo mambo yalivyokwenda. Hapo zamani ilikuwa hawakubali, nitasema hawakubali nini, lakini sasa hivi wamefikia kusema tukubali kwamba haya maulid wapo wanawachuoni walioyakubali na kuna ambao wameyakataa. Hilo tulikubali. Kwa hiyo ni swala lina ikhtilafu, wapo waliokubali kwamba yafaa na wapo ambao hawayakubali. Sasa mbona nyinyi mwanukuu kauli za upande mmoja za wanaokubali, wanaokataa peke yao? Hapo zamani ilikuwa isemwi hivyo. Hapo zamani kwamba mawahabi hawataki maulidi, mawahabi hawataki maulidi hawa. Zamani ilikuwa ikisemwa hivyo. Kwa hiyo hakuna wanawachuoni yoyote wa Kiislamu aliyeyakataa, ni hawa mawahabi. Sasa hivi wanakuja kidogo kidogo wasema twakubali kwamba maulidi yana ikhtilafu, wako walioyakubali na wako walioyakataa, lakini nyinyi kosa lenu mwataja kauli za wanaoyakataa tu. Mbona hawa wanaoyakubali hamzitaji kauli zao? Katika hao wanaoyakubali maulidi ni Ibn Taymiyyah. Hapa ndio mahali pa ushahidi napopataka mimi. Haya masala ya kwamba kuna wanaoyakubali na wanaoyakataa sio maudhui yangu ya leo. Maudhui yangu ni mimi ni kwamba katika wanaoyakubali maulid ni Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah. Sasa swali, je, ni kweli Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah ameyakubali maulid? Ameyakubali maulidi aliposemaje? Katika kufuatilia na kusikiliza vizuri, kumsikiliza shekhe huyu Sheikh Muhammad Ibn Abi Bakar Al-Burhani, mimi ni shekhe wangu, amenisomesha sana tu, tunaelewana jamaa. Katika anayoyasema, katika kufuatilia nikagundua kwamba wakati akiyazungumza maneno hayo kuna moja ya mambo mawili: imma hakuwa na kitabu cha Ibn Taymiyyah, ilikuwa hana kitabu hicho chenye maneno hayo, Inawezekana. Au alikuwa nacho lakini hakumuelewa Ibn Taymiyyah. Mtakubali yani? Mtakubali lipi? Ilikuwa hana au anacho hakumuelewa? Eh? Hello? Kwa sababu ya kusema hivyo, imma itakuwa sasa iko nacho na alimuelewa na akaamua kuficha ukweli. Sasa mtachagua lipi? Ilikuwa hana? Kama ilikuwa hana, nitampa udhuru kwamba pengine aliyesikia tu maneno haya au alinukuu kwa kupitia, na ushahidi wa kwamba yeye aliyesikia tu maneno haya au alinukuu kwa kupitia, alipozungumza akawa anaegemeza kwamba maneno haya yamo kwenye kitabu Hiwaru Ma'a al-Maliki, maneno haya yamo katika kitabu Hiwaru Ma'a al-Maliki ukurasa wa 163. Kitabu Hiwaru Ma'a al-Maliki ni hiki, mimi niko nacho, chaitwa kitabu Hiwaru Ma'a al-Maliki. Kitabu hiki kimeandikwa na Sheikh Abdullah ibn Sulaimana ibn Mani', Abdullah ibn Sulaimana ibn Mani' ambaye ni alqadhi bimahkamati at-tamyiz bimakkah al-mukarramati wa udhu hay'at kibar al-ulama. Sheikh Abdullah ibn Mani' au Abdullah ibn Sulaimana ibn Mani' alikuwa ni kadhi kule Makka, na alikuwa ni mmoja katika mashekhe waliomo katika jopo la wanawachuoni wakubwa Al-Mamlakatu Al-Arabiyatu As-Saudiyya. Chapa nilionayo imechapishwa mwaka 1983. Ndio hiyo aliyonukuu yeye akasema ukurasa wa 163. Tunaelewana? Kitabu Hiwarun Ma'a al-Maliki fi raddi munkaratihi wa dalalatihi, anamjibu Alawi al-Maliki. Amechukua kipande kile anachozungumzia Maulid akamjibu, kama vile Sheikh Saleh Ali Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala alivyomjibu Alawi al-Maliki katika kitabu chake katika masala ya tawassuli tu, kwenye kitabu alichokiita Hadhihi Mafahimuna, Hadhihi Mafahimuna. Yeye alipoandika kitabu Mafahimu Yajibu an Tusahhah, lakini hayo maneno ya Ibn Taymiyyah yamo kwenye kitabu hiki. Hiki kitabu kinaitwa Iqtidau as-Sirat al-Mustaqim. Watu wengi wanakitaja lakini hawanacho, wataja tu. Kamsikia shekhe kasema kwamba akasema kuna kitabu chaitwa Hiwaru Ma'a Malik, na yasema tu kumeandikwa nini, maneno yametokea wapi, yameishia wapi, wala hataki kujua yeye. Si shekhe kasema. Sasa shekhe angekuwa nacho hichi kitabu cha Ibn Taymiyyah asingekuwa na haja ya kunukuu kutoka kwa Ibn Mani', angenukuu kutoka kwa Ibn Taymiyyah. Sasa wengine wanasema amesema Ibn Taymiyyah katika kitabu Hiwaru Ma'a Malik au Iqtida'u Sirat al-Mustaqim. Hii au sijajua ni au kwa maana ya bal au kwa maana ya wau, yani Hiwaru Ma'a Maliki wa Iqtida'u Sirat al-Mustaqim. Sijajua au hii ni yani au ya shak au ya takhyir.
Kama kuna kuchanganyikiwa kujua kwamba kipi ni kipi, ni kitabu kimoja hicho au vitabu viwili tofauti. Hili ni tatizo, sio? Mimi nitasoma yaliyomo kwenye kitabu cha Ibn Taymiyyah. Je, kweli Ibn Taymiyyah anasema maulidi yafaa? Sikilizeni katika juzuu ya pili, kitabu Iqtida'u Sirat al-Mustaqim, juzuu ya pili ukurasa wa 313. Hii ni chapa ya iliyohakikiwa na Isam bin Faris Al-Hurstani na Muhammad bin Ibrahim Az-Zughli. Chapa hii ni katika chapa za zamani, juzu mbili zote ziko pamoja, na pia kuna chapa nyingine ambazo juzu mbili ziko tofauti. Katika kichwa cha habari kinachosema bid'atu, kina kichwa cha habari kinasema bid'atu idi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, uzushi wa idi au sikukuu ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitasoma kidogo kidogo maneno ya Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Anasema wakadhalika ma yuhdithuhu ba'dhu an-nas, na vile vile yale walioyazusha wanaoyazusha baadhi ya watu, imma mudahatan linnasara fi miladi Isa alayhi salam, wa imma mahabbatan linnabii sallallahu alayhi wasallam wa ta'dhiman lahu, imma kwa sababu ya kujifananisha na Wakristo katika kusherehekea mazazi ya Isa alayhi salam, au ni kwa sababu au kwa ajili ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwadhimisha. Moja ya mambo mawili. Vile vile yale wanaoyazusha watu, imma kwa kujifananisha au kuwaiga manasara, au kwa sababu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiza maneno anasema, wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi almahabbati walijtihadi, Allah anaweza kuwapa thawabu wao, huenda Allah akawapa thawabu wao. Wallahu qad yuthibuhum, huenda Allah akawapa thawabu wao, ala hadhihi almahabbati walijtihadi, kwa mahaba haya na ijtihadi hii. La ala albidai, na si kwa sababu ya uzushi, au si kwa la ala albidai, na si juu ya uzushi, si kwamba watalipwa kwa sababu ule uzushi wao. Min ittikhadhi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam ida, uzushi wa kuwafanya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni Eid. Allah huenda akawapa thawabu wao kwa sababu ya yale mahaba na ijtihadi walioifanya, lakini si kwa sababu ya uzushi huu wa kuyazusha maulidi. Ma ikhtilafi nnasi fi maulidihi, pamoja na kukhtalifiana watu katika wakati wa kuzaliwa kwake. Fa inna hadha, kwa sababu jambo hili lam yafaluhu salaf, hawakulifanya waliotangulia. Lam yafaluhu as-salaf, hawakulifanya waliotangulia. Sema salaf wanakusudia masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in, yani watu walikuwa katika zile alqurunu althalatha almufaddala, watu wa zile karne tatu bora zile za mwanzo baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, karne ya Mtume na masahaba, kisha iliyofuatia, kisha iliyofuatia. Wao hawakufanya hilo. Anaendelea sema maa qiyami almuqtadi lahu, yale tuliyozungumza jana, pamoja na kusimama lenye kupelekea hilo.
Suala jambo lenye kupelekea kwenye kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ilikuweko. Sasa pamoja na kwamba sababu ilikuweko, lakini wao hawakufanya. Wa adami almani'i minhu, na kukosekana kizuizi juu ya hilo, kizuizi cha hilo. Maa qiyami almuqtadi lahu wa adami almani'i minhu, pamoja na kuwepo au kusimama muktadhi wa hilo lenye kupelekea hilo, lenye kuwajibisha hilo, na kukosekana chenye kuzuia hilo. Walau kana khairan mahdha, lau ingelikuwa hayo maulidi ni kheri tupu, au rajihan, au ni kheri yenye nguvu, pengine kuna kheri na shari, sasa ile kheri ina nguvu. Lau ingelikuwa hivyo, lakana salafu radiyallahu anhum ahaqqa bihi minna, salafu radiyallahu anhum wangekuwa na haki zaidi kuyafanya hayo maulidi kuliko sisi. Ibn Taymiyyah anasema hivyo, lau ingelikuwa haya maulid yana kheri, yenye kheri tupu, ina kheri tupu, hakuna shari ndani yake, au kheri ni nyingi zaidi kuliko shari, basi wangeyafanya masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in. Asema lakana salafu radiyallahu anhum ahaqqa bihi minna, salaf masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in wa aimmatul huda wangelikuwa wana haki zaidi kwa hayo maulidi kuliko sisi. Fa innahum kanu ashadda mahabbatan. Ashadda ni khabari ya kanu, na mahabbatan ni mansubu ala tamyiz. Kwa fa innahum kanu ashadda mahabbatan lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ta'dhiman lahu minna, kwa sababu wao walikuwa wana mapenzi zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumwadhimisha yeye kuliko sisi. Wahum ala alkhairi ahrasu, na wao juu ya kheri ni wenye kupupia zaidi, wanapupa zaidi na kheri. Kwa hiyo ingekuwa haya ni mambo yanayofaa, ingekuwa ni mambo ya kheri, wangetutangulia sisi masahaba, wangeyafanya. Tunamwelewa Ibn Taymiyyah. Kisha anaendelea anasema, wa innama kamalu mahabbatihi wa ta'dhimihi fi mutaba'atihi wa ta'atihi wattiba'i amrihi au wattiba'i amrihi wattiba'i amrihi, hakika hapana vingine ukamilifu wa kumpenda yeye na ukamilifu wa kumwadhimisha yeye ni katika kumfuata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumtii yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama na kufuata amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ihya'u, na kuhuisha, inma kamalu mahabbatihi wa ta'dhimihi fi mutaba'atihi wa ta'atihi wa ittiba'i amrihi wa ihya'i sunnatihi batinan wa dhahira, na kuhuisha sunna zake kwa batini na kwa dhahir. Wa nashri ma bu'itha bihi, na kuyaeneza yale aliyotumwa nayo. Waljihadi ala dhalika bilqalbi walyadi wallisan, na kupigana jihadi juu ya hayo kwa moyo na kwa mkono na kwa ulimi. Kisha anaendelea anasema, wa aktharu haulai alladhina tajidunahum hirasan ala amthali hadhihi albid'i ma'a ma lahum fiha min husni alqasd walijtihadi alladhi yurja lahum bihi almathuba tajidunahum fatirina fi amri rasuli sallallahu alayhi wasallam amma umiru bin-nashati fihi. Anasema wengi katika hawa ambao utawakuta wanapupa zaidi juu ya mfano wa hizi bid'a, wengi wenye pupa ya kufanya hizi bid'a utawakuta Pamoja na yale walionayo, pamoja na yale yaliyomo ndani yake katika nia njema, kwamba wana nia nzuri na ijtihadi ambayo hutarajiwa kwa ijtihadi hiyo kwa wao kupata thawabu, utawakuta wao ni wenye kuzembea katika amri za Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa yale walioamrishwa kuchangamka. Kwa mfano, hebu tazama katika swala zao za tarawih wanavyoswali, yani mfano tu ile nashati katika haya utakuta haiko, watu wanafanya haraka haraka ili waondoke. Dakika maulidi inaweza kusoma siku tatu tatu, au maulidi inaweza kusoma usiku kucha. Kuna baadhi ya sehemu watu wanakesha kwa midundo, watu wakakesha usiku kucha. Haya, lakini katika lile ambalo wameamrishwa wao wawe na nashati ndani yake, utakuta wanazembea. Huu ni mfano tunautaja, ndio Sheikhul Islam anasema hivyo, utawakuta wao katika yale ambao wameamrishwa, kwamba wawe na nashati, utakuta wao wanazembea. Wa innama hum bimanzilati man yuhalli almushafa wala yaqra'u fihi, asema hakika hapana vingine, wao ni mfano wa mtu anayeupamba msahafu, mfano wa mtu anayeupamba msahafu alafu ikawa hasomi yaliyomo ndani yake, hasomi Qur'ani. Au yaqra'u fihi wala yatba'uhu, au anasoma wala haifuati. Wa bimanzilati man yuzakhrifu almasjida wala yusalli fihi, na yuko katika daraja ya mtu anayepamba msikiti alafu haswali. Msikiti kutiwa rangi, yeye yuko tayari, taizi yuko tayari kuswali, Waislamu waswali bwana. Au yusalli fihi qalilan, au wanaswali kidogo. Huyo Ibn Taymiyyah anayesema kwamba maulidi yafaa. Wa bimanzilati man yattakhidhu almasabiha wasajadati almuzakhrafa, na mfano wa wale wenye kutengeneza tasbihi na sajadati, zile miswala ya kuswalia ambayo imepambwa. Wa amthali hadhihi zakharif adh-dhahira allati lam tushra, na mfano wa haya mapambo ya dhahiri ambayo hayakuwekwa katika sheria. Wayashabuha min ar-riyai wal-kibri, inasubiana yeye kibri, yani ria na kibri, walishtighali ani almashru'i, na kushughulika kuyaacha yale yaliyowekwa katika sheria. Ma yufsidu hala sahibiha, kiasi ambacho huharibu ile hali ya ule mwenye jambo hilo. Kama jaa fi alhadithi, ma saa amalu qattu, ma saa amalu ummatin qattu illa zakhrafu masajidahum, mpaka mwisho maneno yake. Mmemwelewa Ibn Taymiyyah? Maulidi yafaa, yafaa. Sasa kusema kwamba Ibn Taymiyyah ni katika wenye kujuzisha kufaa kwa maulidi ni kumzulia uongo. Lakini kuna maneno mbele nitayasoma yanaendelea, fata'dhimu almaulidi watikhadhuhu mawsiman, nitaendelea. Sisi hatufichi kitu, kwa sababu ahli sunnah wal jamaa yaktubuna ma lahum wa ma alayhim, wanaandika yale yaliyokuwa ni hoja kwao na yale yaliyozidi kwao pia wanayasema, hawayafichi. Ndivyo walivyo ahli sunnah wal jamaa. Kwa hiyo Ibn Taymiyyah, kwanza tunatakasa nukta hii kwamba Ibn Taymiyyah yeye anachozungumzia hapa hazungumzi kwamba maulidi yafaa, na ufafanuzi huu nimeutoa katika hii makala kwamba anachokisema Ibn Taymiyyah yeye anawazungumzia watu wenye sifa ya ijtihadi waliokuwa wamefanya jambo katika mambo ya makosa. Mwanawachuoni alim mujtahid amefanya jambo akakosea, je, atapewa ujira au hapati kitu? Alim mwanawachuoni wa Kiislamu amefanya jambo kisha akapatia kwa mujibu wa nas kwamba atapata ujira mara mbili. Ujira wa kwanza atakaopata ni ujira wa kule kupatia kwake, na ujira wa pili ni kwa ile ijtihadi yake, juhudi aliyoifanya katika ilmu.
Na kama mwanawachuoni huyu atatoa jitihadi yake, mwanawachuoni mujtahidi akafanya ijtihadi katika masala, akaona kwamba hivi ndiyo sawa, kisha akakosea, mwana wa chuoni huyo aliyefanya hivyo atapata ujira mara moja kwa sababu ya ile ijtihadi yake. Na anayefanya jambo akateleza akawa amekosea, na yeye ni ahli wa ijtihadi, haambiwi kwamba mzushi. Haya ni mambo ambayo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ametoka nayo mbali. Yani katika masala haya alipokuwa akizungumza ameanzia mbali, na nitanukuu huko mbali ambako Ibn Taymiyyah ameanzia, alafu tusikie, alafu tufike katika hiyo fata'dhimu al-maulid, alafu kuna maswali tutauliza, lakini baada ya adhana, maana wakati umekwenda sana. Tayib, tunaendelea. Kabla ya kusogea mbele katika kuyabainisha zaidi maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kwanza tunaondoa iftira, uzushi wa kwamba yeye Sheikhul Islami ni katika wale wanaosema kwamba maulidi yafaa na huyo ni shekhe wenu au shekhe lenu ajuzisha maulidi. Sasa nyinyi mna nini? Ha? Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, tawatajia safha katika maneno aliyosema, anasema wa amma ittikhadhu mawsimin ghairi almawasim ash-shar'iyya, ama kufanya misimu isiyokuwa misimu ya kisheria, kabaadhi layali shahri rabi'in al-awwal, kama vile baadhi ya nyusiku za mwezi wa mfunguo sita, allati yuqalu innaha lailatul maulidi, ambazo huitwa kuwa ni siku za mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema minal bid'i, ni katika uzushi, lam yastahsinha salafu wa lam yaf'aluha, ni katika uzushi ambao hawakuona kuwa ni mzuri masalafi, yani wale masahaba waliotangulia huko nyuma, wala hawakufanya uzushi huo. Tayib, maulidi yafaa? Ibn Taymiyyah akisema hivyo maulidi yafaa? Kwamba Ibn Taymiyyah, mtu aimba Ibn Taymiyyah akasema, kasemaje? Sikasema hapo, wa amma ittikhadhu mawsimin ghairi almawasimi ash-shar'iyya, ama kufanya msimu wa kuifanya misimu isiyokuwa misimu ya kisheria. Misimu ya kisheria ni kama Eidul Adha na Eidul Fitri, au mikusanyiko kama ya Arafa, mikusanyiko kama ya Aljumua na jamaat. Hiyo ni misimu ya kisheria ambayo watu hukusanyika kwa mujibu wa sheria inavyotaka. Sasa watu kuweka misimu isiyokuwa ya kisheria, asema kabaadhi layali shahri rabi'in al-awwali, kama baadhi ya nyusiku, kama vile baadhi ya nyusiku za mwezi wa mfunguo sita, allati yuqalu, nyusiku ambazo huitwa innaha lailatul maulidi, kwamba hizo ni siku za maulidi za mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema minal bid'i lam yastahsinha salafu wa lam yaf'aluha, ni katika uzushi ambao as-salafu hawakuona kuwa ni mzuri wala hawakuufanya uzushi huo. Muhtasari wa kauli hizi sasa, Sheikhul Islami kwa mujibu wa maneno haya na yale tulitangulia kuyasoma, wakadhalika ma yuhdithuhu ba'dhu an-nas imma mudahatan lin-nasara fi miladi Isa wa imma mahabbatan lin-nabii sallallahu alaihi wasallam wa ta'dhiman lahu, mpaka mwisho wake. Maneno haya yote ya Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah yanatupa taswira au picha ya kwamba kuweka misimu ya sherehe katika dini kama misimu ya maulidi katika mwezi wa mfunguo sita ni kuzusha katika dini. Swali, je, mtu anayekubali maulidi na kuyatetea husema hivyo?
Kadhalika Ibn Taymiyyah anaona kukusanyika kwa ajili ya maulidi ni bid'a kwa sababu waliotangulia hawakulifanya hilo. Swali jingine, je, mtu anayekubali maulidi na kuyatetea kufanya hivyo, kusema maneno hayo? Kadhalika Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika maelezo haya tuliyotangulia za kuyataja anasema mambo haya maulidi hayana khairi yoyote, na lau kama yangelikuwa na khairi, khairi iliyokuwa safi kabisa isiyo na toa yoyote, au khairi yenye nguvu, basi masahaba na tabi'in na waliofuatia baada yao wangeyafanya na wangetutangulia sisi kwenye khairi hiyo. Je, huyu ni mtetezi wa maulidi? Pamoja na kuwa mambo haya hayana kheri, sasa Sheikhul Islam anasema huenda Allah akawapa thawabu baadhi ya wenye kuyafanya haya kwa sababu ya jitihadi yao, baadhi ya wenye kuyafanya haya kwa sababu ya jitihadi yao, yani wamejitahidi wakadhani kuwa ni mambo ya kheri, lakini kumbe si kheri. Allah anaweza kuwapa thawabu, anasema qad yuthibuhumullah, huenda, kwa sababu mwanachuoni yoyote aliyefikia daraja ya jitihadi atakapojitahidi katika masala ambayo yanafaa jitihadi ndani yake kisha akapatia, huyo atapata ujira mara mbili kama tulivyoeleza, ujira wa kupatia na ujira wa kujitahidi. Na kama atajitahidi kisha akakosea, atapata ujira mara moja, ujira wa kujitahidi tu. Na suala hili ndilo analolizungumzia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah tangu huko mwanzo na kutoa mifano mbalimbali katika kulithibitisha hilo, mpaka akafikia kuitaja mikusanyiko ya Maulid na wenye kuifanya mikusanyiko hiyo, je, watalipwa kwa kufanya hayo au hawatalipwa? Na ukitaka kubainikiwa zaidi, soma maneno yake haya yafuatayo aliposema: faman nadaba ila shay'in yataqarrabu bihi ila Allahi au aujabahu biqawlihi au bifi'lihi fi ghairi an yashra'ahu Allah an yushari'ahu Allah faqad shara'a fi ad-din faqad shara'a min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah. Na'am, qad yakunu muta'awwilan fi hadha ash-shar'i fayughfaru lahu li ajli ijtihadihi idha kana mujtahidan الاجتهاد الذي يعفى معه عن المخطئ ويثاب أيضا على اجتهاده، لكن لا يجوز اتباعه في ذلك. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na yoyote atakayefanya kuwa ni sunna jambo lolote ambalo atajikurubisha kwalo kwa Allah tabaraka wa taala, au atajikurubisha nalo kwa Allah tabaraka wa taala, au akalifanya kuwa jambo hilo ni wajibu kwa kauli yake au kwa vitendo vyake, pasi na kuwa Allah ndiye aliyeliweka jambo hilo, basi huyo atakuwa ameweka katika dini jambo ambalo hakuliidhinisha Allah. Mtu ameweka jambo katika dini ambalo halikutajwa kwenye Qur'ani wala katika Sunna, halikufundishwa utaratibu huo, yeye akaweka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anazungumza, anasema mtu huyu atakuwa amezusha katika dini jambo ambalo hakuidhinishiwa na Allah. Kisha anasema naam, inawezekana akawa ni mwenye kufanya tawili katika sheria hii, basi atasamehewa kwa sababu ya jitihadi yake, kama akiwa yeye ni mujtahidi, tena ijtihadi ambayo husamehewa mwenye kukosea. Ikiwa yeye ni mujtahidi, amefikia daraja ya ijtihadi, akafanya jambo hilo kimakosa, atapewa thawabu. Lakini akiwa yeye ni mujtahidi na ijtihadi yenyewe ni katika zile ambazo husamehewa mwenye kukosea, na atapewa thawabu, atapewa thawabu vile vile kwa jitihadi yake, lakini haitofaa kumfuata katika hilo. Hivyo ndivyo wanavyosema Ibn Taymiyyah. Huo ndio msingi alioukita kwanza, kisha akaanza kutaja mifano. Kwa mfano aliyezua hivi, kwa mfano aliyezua hii akafanya hivi, anafafanua. Mifano ni mingi aliyoitoa kabla ya bid'a ya Idi ya Maulidi, akazungumzia bid'a ya Idi Khum, ile Idi ya Ghadir Khum, Kadhalika kabla yake akataja bid'a ya awwal khamis min Rajab, waliozua hayo na mingineyo na misimu mingineyo, akawazungumzia watu hawa na mifano akaitoa, akimaanisha kwamba mtu atakapoteleza katika mambo kama haya na yeye amefikia daraja ya ijtihad, mujtahid, na ijtihadi yenyewe ni katika mambo ambayo husamehewa mwenye kukosea katika hayo, kwa sababu si kila jambo za kufanya ijtihadi. Sasa mtu huyo je, atapata madhambi moja kwa moja na atakuwa mubtadi? Sheikhul Islam anasema la, huyo hatapata madhambi kwa sababu yeye ni mujtahidi na amefanya jitihadi kwenye jambo ambalo linasilihi jitihadi ndani yake. Huyu atapata thawabu kwa ile jitihadi yake, lakini haifai kumfuata. Tunaelewana? Ndio maana ile maneno wakadhalika, ile wakadhalika atilia nguvu hapo hapo, na vile vile yale yaliyozushwa na baadhi ya watu, ima kujifananisha na Wakristo katika mazazi ya Isa alayhi salam, au kwa ajili ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi Allah huenda akawapa thawabu wao kwa sababu ya mahaba haya na hii ijtihadi, na si kwa huu uzushi wa kuyafanya maulidi kuwa ni idi. Haya ndio maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Tumeelewana? Kwa hiyo ukianzia maneno ya Ibn Taymiyyah hapo kwenye maneno haya ambayo tumetangulia kuyasema, watetezi wa uzushi ambao watetezi wa uzushi hapo watetezi hawa watakuwa hawana cha kusema tena, watakuwa wamebainikiwa kwamba Sheikhul Islami hakubaliani na kile wanachokisema wao. Na ndio maana katika aliyosema Sheikh anasema katika kurasa unaofuatia sasa, fata'dhimul maulidi, kuyaadhimisha maulidi, watikhadhuhu mausima, na kuyafanya kuwa ni msimu. Qad yafaluhu ba'dhu an-nas, qad yafaluhu ba'dhu an-nas, huenda wakayafanya baadhi ya watu. Kuna watu tafsiri hakika, hakika hiyo toka wapi? Hakika yatoka wapi? Qad ni harfu ya takthir, wa asluhu litaqlil idha dakhala fi al-mudari, kama anavyosema mwenye i'rabu al-Quran pale alipokuwa akitafsiri qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum walqa'ilina liikhwanihim halumma ilayna wala yatuna al-ba'sa illa qalila, katika suratul Ahzab. Muhiddin ad-Darwish katika tafsiri yake katika i'rabu al-Quran akataja i'rab pale qad, akasema qad ni harfu ya takthir wa asluhu litaqlil idha dakhala fi al-mudari' au idha dakhala ala fi'li al-mudari'. Hivi ndivyo ilivyo inavyofahamika. Sasa mwingine anakuambia hakika, afanya taakid. Mbona unasema hakika? Ibn Taymiyyah ana uhakika gani wa kupewa thawabu mtu huyu? Hawezi kusema hakika. Na ukitaka kujua hayo ukiendelea kwenye maneno yake mbele, sisi tunasema huenda, tofauti na wanavyosema wazushi kwamba hakika. Ibn Taymiyyah hajasema hakika, sio yeye anayetoa thawabu, wala si yeye anasema qad yafaluhu ba'dhu an-nas, na kule akasema qad yuthibuhumullahu, huenda Allah akawapa thawabu. Kwa hiyo huenda wakayafanya baadhi ya watu, wayakunu lahu, na akapata, atakuwa ana yeye fihi, katika hilo ajrun adhim, ujira mkubwa, lihusni qasdihi, kwa sababu ya uzuri wa makusudio yake, wa ta'dhimihi lirasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na kumwadhimisha kwake Mtume sallallahu alayhi wasallama. Asema kama qaddamtuhu laka, kama nilivyokutangulizia hapo nyuma nilizungumza nikatanguliza maneno, wakadhalika ma yafaluhu ba'dhu an-nas, ma yuhdithu ba'dhu an-nas, imma mudahatan lin-nasara fi miladi Isa alayhi salam, wa imma mahabbatan lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ta'dhiman lahu, wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi al-mahabba wal-ijtihadi la ala al-bid'i min ittikhadhi mawlid an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 'ida. Kwa kama nilivyokutangulizia hapo nyuma, annahu Yahsunu min ba'dhi an-nas, kwamba jambo hilo linaweza likawa ni zuri kwa baadhi ya watu, lakini asema annahu, kwa sababu mambo yalivyo, yahsunu min ba'dhi an-nas, yanakuwa mazuri kwa baadhi ya watu, ma yustaqbahu min almu'min almusaddad, yale ambayo yanaonekana ni machafu kwa mtu mu'min mwenye kuwafikishwa kwenye usawa. Mtu mu'min ambaye ni musaddad akaona jambo hili halifai, lakini mtu mwingine akaona lafaa. Kwa hiyo mtu akaona kwamba hili jambo lafaa. Walihadha qila lilimami Ahmad, na kwa sababu hii aliambiwa Imam Ahmad an baadhi al-umara, yanaendelea Sheikhul Islam kuhusiana na baadhi ya viongozi, annahu anfaqa ala mushafin 1000 dinarin wa nahwa dhalika, kwamba kuna kiongozi fulani, amiri fulani ametoa kwa ajili ya msahafu tu dinari 1000 na mfano wa hizo. Faqala da'ah, Imam Ahmad akasema muache. Fahadha afdalu ma anfaqa fihi aldhahab au afdalu ma unfiqa fihi aldhahab, hili ndiyo bora zaidi katika yale ambayo imetolewa kwayo dhahabu, au kama qala. Maa anna madhhabahu, pamoja na kwamba madhehebu yake Imam Ahmad, anna zakhrafata almasahifi makruhatun, kwamba kuipamba misahafu ni makruha, yani anaona haramu, kama anavyosema al-Imamu al-Alusi katika tafsiri yake alipokuwa akisherehesha aya 6 ya sura Luqman, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith, akataja pale masala ya ghina na tamburi na vinginevyo, masala ya ngoma. Kisha baadhi ya kauli za wanawachuoni akanukuu akasema fulani kasema makruhu, akasema na ibara za wanawachuoni wa zamani wanaposema makruhu ay karahatu tahrimi, ni umakuruhu wa haramu. Akatoa ushahidi asema kama kauli yake Taala aliposema kullu dhalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha, yote haya yaliyotajwa uovu wake mbele ya Mola wako ni makruhu. Na ukiangalia imetajwa wala taqtulu auladakum wala taqrabu zina wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq na nyinginezo katika ayati. Alafu mambo yote hayo kwa Mola wako ni makruhu. Kwa hiyo makruhu yenyewe maana yake ni karaha ya tahrimi. طيب وقد تأول بعض الأصحاب أنه أنفقها في تجديد الورق والخط mpaka mwisho maneno yake. Kwa hiyo turudi tena kusema Sheikhul Islami anachokizungumzia hapa, anasema kwamba kuna baadhi ya watu wanayafanya mambo haya, Allah atawapa ujira kwa msingi ule ambao tumetangulia kuusema katika maneno yake, kwamba kwa sababu ya ijtihadi na mahaba waliokuwa nayo Allah atawalipa ujira, lakini si kwa sababu ya bid'a walioifanya. Pamoja na hivyo, Sheikh Hamid al-Faqi hakukubaliana maneno haya Ibn Taymiyyah, akasema vipi watapewa ujira na wamezusha katika dini ya Allah kitu ambacho hakikuteremshiwa na Allah tabaraka wa taala dalili yoyote. Kwa hiyo watu wanatakiwa wafahamu kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu taala ni mwana wa chuoni bingwa aliyebobea katika fani za mijadala. Hivyo basi mtu anaposoma vitabu vyake anatakiwa awe makini, aache papara, aache kupapatika. Anatakiwa mtu atulize akili yake ili aweze kumwelewa mwana wa chuoni huyu na kufaidika na hazina ya elimu yake. Na kinyume cha hivyo mtu atakumbwa na mpapatiko na kuteleza ambako hakuhimidiwi mwisho wake. Tunarudi kule kule mwanzo, tujalie kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema kwamba maulidi yafaa. Mwanzo tulikotoka tunasema kwamba hakuna maasum baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hasemi hivyo. Yeye anachokizungumza ni jambo linafanywa na baadhi ya watu. Watu wenyewe ndio wale waliotaja mujtahid, alijtihad alladhi yu'fa ma'ahu almukhti, ni mtu mujtahidi amefanya jambo. Hawa ndio Allah, ndio Allah anaweza kuwapa thawabu, huenda. Ndio maana akasema qad yafalu ba'dhu an-nas wa yakunu lahu fihi ajrun adhim. Si watu wote.
Si kila afanyaye. Kwa hiyo yeye ametoa udhuru kwa upande huo, lakini yeye hakubali. Kwa hiyo kusema kwamba Sheikhul Islam akubali, kila tulikubali sisi kwamba hajakubali Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na maneno yake yako wazi. Hayo maneno ya fata'dhimu al-maulidi yako mbele na haya yako nyuma yake hapo, wakadhalika ma yuhdithuhu ba'dhu an-nas mpaka mwisho wake. Kwa hiyo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah hakubaliani na hayo, isipokuwa anachokifanya awapa udhuru wale mujitahiduna waliojitahidi wakakosea wakateleza wakalifanya jambo hili kwa kudhania kwamba ni jambo zuri. Awapa udhuru kwamba Allah huenda akawapa thawabu kwa sababu ya ijtihadi na mahaba waliokuwa nao na nia nzuri, watapewa thawabu, huenda wakapewa thawabu, lakini si kwa sababu ya bid'a. Kwa hiyo udhuru huo hata sisi tuusema, wale wanawachuoni wakubwa wakubwa waliotangulia huko nyuma pengine hawakufikiwa na hujja, maelezo kama tunayatoa sisi hawajayapata, sura za hizo hafla za maulidi kama hizi zilizoko hawajaziona. Wao wakazungumza pengine labda ni hadhara zao, walikaa tu wakawa wanasoma habari, wanasoma visa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mazazi yake, wakaona hili jambo la kheri, pengine kwa sababu ya udhuru huo na maneno mengine ya wanawachuoni au kama na maneno ya masahaba na wengineo haikuwafikia, wakaona kwamba ile tuwapa udhuru sisi, pengine Allah akawasamehe kwa hilo. Hatusemi kwamba kila anasoma maulidi anakwenda motoni bwana, kwamba hao mushrikun au ahlun nari, la, sisi tuseme hivi. Insaf katika dini iko. Wale wanawachuoni waliotangulia ambao wameingia katika jambo hili kimakosa, wakidhani kwamba ni sehemu katika mambo mazuri yasiyokuwa na shida yoyote na tabu yoyote, wakakosea katika ile, katika kuteleza kwao, Allah huenda akawasamehe na akawalipa kwa jitihadi yao. Na pengine lau wangeona sura hizi zilizopo leo wasingekubali, wangeufunga mlango huo, wakasema hatukubali na jambo hili, kama anavyosema Imamu Al-Alusi rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake alipokuwa akiwazungumzia mutasawifa wa zama zake. Nitakuja kusoma maelezo yake insha Allah katika kitabu, au niyasome kabisa. Hii hapa Ruhul Maani, tutasoma kidogo maelezo katika Ruhul Maani fi tafsiri al-Quran al-Azim was-sab' al-Mathani ya al-Imam Al-Alusi rahimahullahu ta'ala, katika fi tafsiri aya ya 6 ya suratu Luqman anasema wa mina as-sama'i al-muharrami sama'u mutasawwifati zamanina wa in khala an raqsin fa inna mafasidahu aktharu min an tuhsa wa kathirun mimma yusmi'unahu min al-ash'ar min ashna'i ma yutla ومع هذا يعتقدونه قربة ويزعمون أن أكثرهم رغبة فيه أشدهم رغبة أو رهبة قاتلهم الله أنى يؤفكون. Akaendelea anasema وقد أفاد بعض الأجلة أنه لا تقبل شهادة الصوفية الذين يرقصون على الدف قيل يباح أو يسن ضربه لعرس وختان وغيرهما من كل سرور، ومنه قدوم عالم ينفع المسلمين رادا على من زعم القبول فقال. Mpaka mwisho maelezo yake anasema hivi, na katika mambo ya haramu ni samaa, kusikiliza samai ya masufi wa zama zetu. Asema hata kama imeepukana samaa hiyo na kucheza, hata kama hakuna kucheza, hiyo haifai, kwa sababu ufisadi wake ni mwingi zaidi kwa kiasi ambacho haudhibitiki. Na mengi katika yale wanayosikilizisha katika shairi, katika mashairi, ni katika mambo mabaya kabisa katika yanayosomwa. Na pamoja na haya wanaitakidi kwamba ni mambo ya kujikurubisha kwa Allah, na wanadhania, wanadai ya kwamba yule mwingi wao wa kujipendekeza katika hilo, yule mwingi wao wa kupenda katika hilo ni yule ashadduhum raghbatan wa rahba, Ni yule mwingi wao mwenye kuwa na pupa ya hilo, kulipenda hilo na kuwa na hofu katika hilo. Qatalahumullahu anna yufakun. Akaeleza maelezo yake mpaka akafika kusema waqad afada ba'dhu al-ajilla, wametoa faida baadhi ya watukufu, annahu la tuqbalu shahadatu sufiyya, la tuqbalu shahadatu sufiyyati alladhina yarqusuna ala ad-duffi. Anasema wametoa ushahidi, wametoa faida baadhi ya watu watukufu kwamba haukubaliwi ushahidi wa watu wanaocheza kwenye dufu. Yeye masufi, baadhi ya sufia ambao wanacheza katika dufu, wanacheza kwenye mdundo ukipigwa. Sasa nazungumzia kwamba hao wanawachuoni waliotangulia pengine twawapa udhuru sisi, pengine waliona hadhara watu hukusanyika wakamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamswalia pale, zikasoma habari zake na sira zake, wakasoma shairi mathalan na mingineyo, wakaona yafaa. Sisi twawapa udhuru katika hilo kwamba wao wamefanya jitihadi, maadamu wamefika katika daraja ya jitihadi, twawapa udhuru katika hilo, huenda Allah tabaraka wa taala asiwachukulie katika hilo. Na huo ndio samaha iliyopo katika madhhabi ya ahli sunnati wal jamaa. Huenda Allah akawapa thawabu kwa jitihadi zao, lakini pia tuamini lau kama wangelishuhudia haya yaliyopo, basi wangefunga mlango, kama anavyosema hapa al-Imamu Al-Alusi katika Ruhul Maani kwamba hiyo samaa ya masufi, hiyo masufi wa zama zetu, zama zao kwa Baghdadi, hiyo hata kama hakuna kucheza haifai, ni haramu. Asema hivyo, na asema baadhi ya wanawachuoni wamefikia kusema kwamba haukubaliwi ushahidi wa watu wanaocheza kwenye dufu. Haya, kumebakia nini tena? Je, wangeyaona haya yanayojiri katika miji yetu? Katika ukurasa hapa nyuma, katika aya hii hii anasema wasuila al-Izz ibn Abd as-Salam an istima'i al-inshad fi al-mahabbati war-raqs, na akaulizwa al-Izz ibn Abd as-Salam, anaitwa sultanul ulama katika wanawachuoni wakubwa wa Kishafiia, aliulizwa kuhusiana na masala ya mahaba na kucheza, faqala ar-raqsu bid'atun la yata'atahu illa naqisul aqli fala yasluhu illa lin-nisa. Kucheza ni uzushi bwana, na halifai jambo hilo isipokuwa mpungufu wa akili. Si mimi mtu akasema sasa waanza kutukana, mimi nasoma tu haya. Sasa nisemeje? Niseme naqisul aqli, mwenye akili timamu, sio? Utawezekana vipi sasa mimi nitasoma vile kilivyoandikwa? La yasluhu illa fala yasluhu illa linnisa, haitasilihi isipokuwa kwa wanawake tu. Kisha katika ukurasa wa nyuma yake kwenye kachapa yangu ukurasa wa 93, hii ni juzuu ya 21, anasema i'lam anna at-taghanni haramun fi jami'i al-adyan. Masala ya kuimba imba haya ni haram. Kisha lakini amefafanua haya masala ya kuimba tuyaache kwanza, lakini katika anayosema katika ukurasa wa 99 wa kitabu hiki hiki Ruhul Maani, alipokuwa akifasiri aya hii hii ya 6 ya sura Luqman, katika maneno anayosema wa ashna'u min dhalik ma yaf'aluhu abalisatu sufiyya wa maradatuhum, na mambo maovu zaidi kuliko hayo ni yale yanayofanywa na maibilisi wa kisufi. Kazungumza maneno makali sana. Ma yafaluhu abalisatu sufiyya ni jamu ya ibilisi, wa maradatuhum, na wale maifiriti wao waliovuka mipaka. Hivi ndivyo wanavyokusudia Al-Alusi. Thumma innahum qabbahahum Allah, anasema kisha wao awakebehi wao Allah, idha uturida alaihim bima ishtamala alayhi nashiduhum min albatil, kisha wao wanapopingwa kwa kile ambacho kimekusanya juu yake nyimbo zao katika mambo ya batil, yaqulun nani bilkhamri almahabba alilahiyata, nahni bilkhamri almahabbata alilahiyya Wa bisukri ghalabataha wa bimayya wa Laila wa Suuda mathalan almahbub al'azama wa huwa Allahu azza wa jalla. Anasema wanapopingwa kwamba mbona nyinyi sasa katika kasida zenu kuna mambo ya kuimba kama kutajwa wanawake mathalan au kutaja pombe. Kuna kasida inaimbwa ana mashghulun bilaila an jami'i alkauni jumla fa idha qila man dha qul huwa sabbu almualla. Yaimbwa hiyo, ana mashghulun bilaila, mimi nimeshughulishwa na Laila, Laila al-Amiriya, sio? Kwa ana mashghulun bilaila an jami'i alkauni jumla fa idha qila man dha qul huwa sabbu almualla, sio? Na nyingine nyingi ukizitaja hapa utaona alajab alujab. Sasa anasema huyu Imam Al-Alusi anasema wanapopingwa katika yale mashairi yao ambayo ndani yake kuna mambo maovu, wanasema sisi tunakusudia pombe. Tunapotaja khamr, tunakusudia almahabbata alilahiyya. Tunaposema khamri tunakusudia yale mapenzi ya kumpenda Mungu. Wabisukri, na tunapotaja ulevi tunakusudia ghalabataha, kule kuzidi kwake ile pombe. Wabimaya wa Laila wa Suuda, na tunaposema maya ya dara maya, au tunapomtaja Laila, ana mashghulun bilaila wa Suuda mathalan, tunakusudia almahbuba al'azama wa huwa Allahu azza wa jalla. Sasa asema, msikilize, asema wa fi dhalika min su'i al-adabi ma fihi walillahi al-asma'u al-husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi. Asema mna ndani yake utovu wa adabu. Tangu lini Allah akaitwa khamri au mtume akaitwa Laila au almahbubu al-a'zam akaitwa Laila na watu huimba? Sasa lau angeyashuhudia hayo na nyimbo nyinginezo zinazoimbwa. Sasa wenyewe wasema, je, tukiondoa hizi alafu utaleta zipi? Ukishaondoa hizi utaleta zipi? Kusema kwamba huyu ni mbwa, wasema je, tukimkata mkia? Mbwa bado. Je, tukimkata kichwa? Mbwa bado. Je, tukimkata miguu? Bado. Sasa atakuwa kuna mbwa tena? Mbwa atakuweko? Mnanielewa? Yaani sizungumzi kwamba maulidi ni mbwa. Ninazungumza kwamba wewe ukisema je tukiondoa hiki, je tukiondoa hiki, je tukiondoa, itakuwa hakuna. Hakuna. Na alikuwa mwasubiri nini msiondoe siku zote? Kwa hiyo lau hao maulama wangeyaona haya, hao kina Suyuti, kina Nawawi, kina Al-Alusi na wengineo, wangeyaona haya kama wapatikana katika wao wenye kuyajuzisha, lau wangeyaona haya wasingewakalia kimya. Kama wangesikia kuna watu leo wapiga filimbi na ngoma msikitini, hakuna angekalia kimya, hakuna aliyejuzisha hilo. Alafu ukaangalia baadhi ya kasaid na baadhi ya nyimbo hazimsifu mtume kama watu wakacheza kutoka maili 10, kilomita 16 kutoka mjini mpaka Pongo, watu wacheze, lakini kasida zinazoimbwa Baalawi, ba fulani akitoka huyo ya fulani, yani nyimbo za sampuli hizo. Mfano, ya la Baalawi shifa kullu kurba tanjali wa bikum ya ahla alwilaya kullu haja sio tanqadhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko wapi? Ya la Ba'lawi, enyi familia ya Ba'lawi wa Yemen wa huko Hadramaut. Ba'lawi ni familia ya Kihadrami na wengi katika wao ni masharifu. Sasa ya la Ba'lawi ashifa, naomba uponyo, twaumwa sisi. Wewe mwenye maradhi yake kama ni ya ukimwi, mwenye maradhi yake kama ni ya bawasiri, maradhi yake ya saratani, ana kifua kikuu. Kwa hiyo aomba kwa Baalawi wampe shifa. Ya la Baalawi shifa.
Kullu kurba tanjali, matatizo yote yanaondoka, yanafunuka matatizo yote. Wabikum, na kwa sababu yenu nyinyi, ahlal wilaya, kullu haja tanqadhi, kwa sababu yenu nyinyi watu wenye wilaya, wenye mahaba kwa Allah, haja zote zinakidhiwa. Iwapi we Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na pengine watu wakaimba hapo ya la balawi shifa, watu wakaitikia shifa hapo hapo tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko wapi? Kwa hiyo tunasema tena yale walioyasema baadhi ya wanawachuoni huko nyuma, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kuyajuzisha haya au kuyafanya haya, awapa udhuru kwamba Allah anaweza akawapa thawabu kwa ijtihadi walioifanya na mahaba, na si kwa sababu ya uzushi, na haifai kuwafuata wao katika hilo. Asema hivyo wazi kabisa. Sasa Allah anaweza kuwapa thawabu kwa hilo, lakini sisi tuendelee kusema kwamba na lau kwamba hata pamoja na udhuru huo, na sisi tuwapa udhuru huo huo, lakini lau wangeyaona haya yanayojiri katika miji yetu leo, katika hii midundo ambayo tayari ishatolewa fatwa, midundo na kucheza na vinginevyo, ambayo fatwa zake ziko wazi, tafsiri ya Al-Qurtubi iko wazi, tumetoa na mahali ilipo, basi hakuna anayesita kwamba mambo haya hayafai. Kwa hiyo usiseme kwamba wengine wasema yafaa, wengine wasema haifai, halafu tena wageuka wasema basi tutaondoa haya, kwa sababu hukuyaweka wewe mpaka uweze kusema utaondoa. Wewe umeyakuta, huwezi kuyaondoa. Kwa hiyo kitu cha msingi ni watu kurudi katika asli, kurudi katika asli. Lakini pia nasikia tu, sijapata uhakika, kuna mtu anasema kwamba nilipozungumza kwamba al-Imamu Al-Qurtubi katika tafsiri yake ameeleza kwamba wa amma al-qadhibu awwalu man ittakhadhahu az-zanadiqa, kwamba ama hii qadhibu na kupiga midundo watu wa mwanzo walioifanya ni zanadika wa zandik. Kasikia akazungumza mtu mmoja sijui nani, lakini kuna mtu ameniambia na kunieleza kwa urefu kwamba akazunguka sana hapo kwamba ikiwa ni mazanadika basi waliopiga ngoma basi atakuwa huyu mwanamke msahaba mtume fulani fulani. Kwanza aona kwamba kama vile maneno yangu mimi, aona kwamba mimi nimekaa nikatunga, mimi ninayazungumza jana vitabu hapa, nasoma kwenye vitabu maneno ya wanawavyuoni wa Kiislamu, si maneno yangu. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, hii midundo inayozungumzwa inayopigwa wanaume na wakacheza, tutakuja kuyazungumza haya inshallah katika darasa nyingine, hayana asili katika Uislamu. Ikiwa imepokewa yule mwanamke alipiga dufu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinachozungumzwa ni watu kupiga midundo na kucheza. Haya mambo hayana asili katika Uislamu. Na ndio maana haya maneno aliyosema hapa mwanawachuoni Al-Izz bin Abdissalam akasema ar-raqsu bid'a, kucheza ni bid'a, wala yafaluhu au ma yataatahu illa naqisul aql, hayafanyi hayo ila mpungufu wa akili. Asema kwa sababu hayo ni mambo ya wanawake, fala yasluhu illa linnisa. Haya mimi huyu au hii tafsiri hii dunia nzima niko nayo mimi peke yangu. Kwa hiyo kuyasoma imekuwa nongwa, sio? Someni wenyewe, fungueni mahali kwenye tafsiri hiyo juzuu katika aya 6 ya suratul Luqman msome. Wanasema kuanzia mwakani hatuchezi tena. Sawa, ngoma mtapiga mpigi, hatupigi tena. Kiamu hatusimami tena. Mfanya hivi basi maulidi itakuwa hakuna. Tutabaki nini sasa? Tutaka hivyo sisi. Haya, inshallah katika darasa litakayofuatia nitakuja kutaja maelezo mengine aliyataja Alawi al-Maliki kuhusiana na kisa cha Abu Lahabi, kwamba Abu Lahabi hupunguziwa adhabu kila siku ya Jumatatu kwa sababu alimwacha huru Thuwaiba. Kuna mmoja alikuwa nikimsikia akisema zaidi ya mara 10, asema Thuwaibatul Aslamiyu, Thuwaibatu al-Aslamiyu. Sasa mtu ataka ushekhe wazungumza hayo Thuwaiba toka lini akawa al-Aslamiyu? Kwani Thuwaiba aambiwa al-Aslamiyu? Halafu sio kama wasema mara moja, mara kumi, zaidi ya mara kumi. Thuwaiba huyu Thuwaiba al-Aslamiyu. Al-Aslamiyu vipi? Tena ujeuri juu. Kuna watu wajua hata kutia udhu. Wewe mbona unasema al-Aslamiyu, udhu utauweza? Udhu ni rahisi. Udhu rahisi kabisa, sio? Wakati Thuwaiba tu kusema al-Aslamiyu zaidi ya mara 10, si kwamba ameteleza mara moja. Amesema Muhammad ibn Taymiyyah, hata Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah hajui jina lake. Muhammad yupi? Sasa mimi nitachukua yale maelezo ya Alawi al-Maliki kwa sababu nilizungumza kwamba ukitaka kumpiga nyoka umuue basi mpige kichwani, usipige kwenye mkia. Kwa tutachukua maneno ya Alawi al-Maliki, tutamsikiliza Ustaz Muhammad bin Abi Bakar anavyosema. Pia vile vile katika maelezo ambayo nitayatoa, ustadhi wangu Sheikh Muhammad bin Abi Bakar amezungumza maneno yaliyostaajabisha sana, na alitakiwa kabla ya mambo hayajaharibika kwake angerekebisha ibara hizi. Alisoma ibara katika gazeti linaloitwa Jaridatul Watani al-Arabi la mwaka 1992, linazungumzia iftitahia ya msikiti, utanuzi wa msikiti wa Makka, kwamba Malik Fahd amekwenda kufungua fil Maulidi Nabawi, amekwenda kufungua msikiti. Badala ya kutafsiri mahali alipozaliwa Mtume akasema kwa maulidi ya Mtume. Jamaa, kwa hiyo kila maulidi ndio haya sio mahali alipozaliwa Mtume, ni ismu makani, mahali alipozaliwa Mtume, ndio maana akatumia fi. Angesema kwa kufanya mazazi ya Mtume, angesema bil maulidi nabawi. Sasa vitu kama hivi havijifichi kwake, lakini sijui ni kitu gani, na hajarekebisha mpaka leo, na maneno yanaelezwa kwa watu kutaka kusema kwamba huko Saudia maulidi yasomwa. Hata msikiti wa Maka ulipofunguliwa, Malik Fahd kabla ya kutoa kalima, kabla ya kuzungumza na wale wujahau nnas, alisoma maulidi kwanza. Na ni uongo. Alafu pia nitakuja na vitabu hapa, nitakuja kulizungumzia suala la usbuu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Maana akasema huko Saudia kuna wiki nzima ya kusherehekewa Muhammad bin Abdul Wahhab, watu wafanya maulidi bwana ya Muhammad bin Abdul Wahhab, watu washerehekea, lakini mtume marufuku. Haya ni maneno ya uongo, hayako. Na utandawazi huu, kila kitu kingekuwa wazi, si kweli? Kwa hiyo tutakuja kuona kwamba si kweli kivipi insha Allah. Lakini tutasema Ibn Taymiyyah hajasema kwamba maulidi yafaa. Kutokana na wakati ulivyokwenda, ile tasmii sijui kama haitakuwa na nafasi tena, wakati umekwenda sana. Nilikuwa nataka nisikizishe maneno ya Sheikh Muhammad bin Abi Bakar hapa muyasikie, kuhusiana kwa maulidi ni kheri, kwa maadamu ni kheri basi yafaa kufanywa. Kadhalika kuhusiana maneno ya Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah akasema katika kitabu Hiwaru Ma'al Maliki kurasa wa 163 kwamba maulidi yafaa, na kuhusiana na suala la tausia kwamba ulipofunguliwa tausia ya msikiti wa Maka, basi ulipofunguliwa walisoma maulidi kwanza. Alafu pia vile vile masala ya kusherekewa wiki nzima ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, hayo kayazungumza. Kwa kuwa ni mambo ambayo kusema kweli ni aibu, tunatamani kwamba angeyafuta maneno haya au kauli hizi kabla haujafika wakati ambao hayatakuwa haiwezekani tena kufuta. Lakini ndio hivyo, nasallallahu lana wa lahu al-afia, na Allah awaongoze. Pengine maneno haya yakawa ni dawa ya kuwavuta watu wengine wasikubali uongo. Kwa leo nitaishia hapa. Nataka niulize, mmeelewaje?
Umeelewa? Ibn Taymiyyah sema maulidi yafaa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.